Za wenzetu, ndugu waandishi wa habari, kuna kitabu kimoja kimeandikwa na Richard Burton mwaka 1996. Title yake inasema Why Underdevelopment to the Developing Country. Hiyo title hiyo ya kitabu imeandikwa Richard Burton. Ukifungua ule ukurasa wa 45 paragraph ya pili au ya tatu, nitakuwa kidogo kama nitakuwa nimekumbuka, alivyouliza kwa nini kunakuwa na maendeleo duni au ya chini kwenye nchi zinazoendelea kama sisi. Pointi yake kubwa kitabu kilibeba ni lack of opportunity. Nchi zote za Afrika tunakuwa hatuna opportunity. Viongozi wako mbele lakini hawatoi opportunity. Rais wetu kitendo cha kutoka kuja na Royal Tour maanake ametoa opportunity. Mzungumzaji hapa kila mtu atakuwa anazungumza fursa tulioipata sisi watu waigizaji, fursa wanazipata watu wengine, lakini kwa kila mwanahabari au kila mwananchi mmoja mmoja ana fursa hiyo. Ukiachilia mbali kwenye swala la kuja kuwekeza kwenye swala la utalii, lakini nani ambaye hajamsikia Vice President wa Marekani Kamala ametamka kwa kinywa chake kuwa anakuja kuwekeza Tanzania? Do you think wewe umejiandaa kupokea uwekezaji? Upo tayari kupokea uwekezaji ambao unakuja kuwekwa na content ambazo zitaleta tija kwenye maisha yetu kuliko kwenda na... Nitakuwa ninachukizwa kumwona mwandishi wa habari anaposti kitu negative kwenye tour ya mama, kwa sababu mimi na wewe tunakwenda kunufaika. Unaponufaika wewe mwandishi wa habari kwenye content ambayo inakwenda kujenga taifa lako, obvious unapata press kama hizi hapa, uondoki mtupu. Lakini leo watu wanasimama mishipa watu wazima, baada ya kupongeza kinachofanya na mama, mtu anazungumza swala la katiba. Nani ambaye hajui kama mama anajua swala la katiba? Nani hajui kama mama hajui kama mna mahitaji fulani? Lakini hakuna binadamu anaanza na mambo matatu, anaanza na jambo moja. Lakini ukifanya historia, hao hao ambao wanapitisha agenda zao kwenye ajenda kuu ya Royal Tour walikuwa na nafasi za viongozi, walikuwa na nafasi ya uongozi, walifanya nini? Unajikuta kuwa mtu akiwa nje ya game anaona amekosa, ili akiwa ndani ya game anasahau kuwabeba wenzake. Wanasema Waswahili wanasema ya binafsi. Kwa hiyo mimi niwaambie, sisi kama wasanii, lakini sisi kama watu ambao tuna focus na tuna hofu, tunataka matamanio ya maendeleo ya taifa hili, tutasimama na mafanikio mama anayoyaleta. Mama amefungua mlango. Nisiwafiche wasanii wenzangu, mama amefungua mlango. Kuna opportunity kubwa sana katika hili, kila mtu mmoja mmoja katika hizi sehemu za utalii ambao watu wanaishi, kuna opportunity moja moja pale pale ulipoanzia ulichokuwa nacho. Mama mtu toka nje, uza mapera. Mzungu anatamani pera fresh kuliko mapera wanaokula kwao kule, ameshapita kwenye process za kuwa nini, sio kwenye mafriza manini manini, lakini anakuja kupata kitu fresh. Ulipokuwa hapo, anza na ulichokuwa nacho. Tunakwenda kusimama, tunakwenda kuwa historia, tukuandika historia ya taifa hili. Na niwaambie, tulikuwa tunateta nyuma hapo kabla press hatujaanza, tunaweza tukasema mama ndio head of creative kwa Tanzania. Siwasemi vibaya marais wengine, siwasemi vibaya marais waliopita, lakini mama amefanya kitu ambacho rais anatakiwa kufanya kwa raia wake. Wanasema creativity with content. Amebuni na amefanya. Angeweza kusema Steve nani nani Chiki kaigizeni Royal Tour tukaizindue Marekani, lakini akasema itoshi, wacha niingie mimi on ground. Leo mama ukimwambia kuingiza voice over kazi atajua, kwa sababu mama amekesha kuingiza voice over usiku bila kula, na mwenyewe kasema mama ukimwambia tuna edit anajua ugumu wa kuedit. Kwa hiyo it means atabeba yale mapungufu yetu moja moja. Mheshimu mtu ambaye ameingia field, atabeba tatizo lako moja moja. Leo tukifanya kitu mwambie mama budget ya kwenda production, kampuni inataka kiasi fulani, mama atajua, anakumbuka. Wakati anaingia site ana shoot, ukimwambia kamera mbili, kamera tatu hazitoshi, nne, anakuwa anauelewa. Kwa hiyo hii ndio sehemu pekee mama ameingia field kwenye tasnia ya Bongo Movie. Mimi nikuombe Chiki, niombe na viongozi wengine, niombe wazazi wenzangu. Mimi ni mzazi japo wengine mmenizidi. Hapa ndo tushikamane, tuitengeneze hii sumu kwa vizazi vyetu. Tuiambukize sumu kwa vizazi vyetu, wajue thamani ya kiongozi mwenye hofu na vijana wake. Mama ana hofu na sisi, ndio maana unaona ametangulia. Angeweza kuzungumza watu wengi pale, lakini kawatazama Bongo Movie, manake tuna kitu very unique. Na kwenye kupiga mstari hilo, mtajeni msanii mmoja mkubwa wa Bongo Flava ambaye amefanikiwa pasi na nguvu ya Bongo Movie. Hakuna.
Wote wameshikwa mkono, si mahusiano, si kubebwa, wameshikwa mkono na Bongo Movie. Hivi leo nyinyi mkisema mnune, Wema akisema anune, usiposti Insta story. Nyimbo ile sijui nini nawaza, usiposti. Kuna msanii wa Bongo Movie hata? Kwa Bongo Flava, wewe Bongo Flava tena? Hapana. Wewe Bongo Movie ina nguvu. Kama ina nguvu basi tuonyeshe nguvu yetu hasa kwa vizazi vyetu. Tunaposimama na mama tunakuwa tumesimama na taifa hili. Na nisiwaambie, hicho tunachokifanya hapa tumekaa tunafanya kwa sababu Mungu ametaka tufanye. Mungu amefanya, na biidhnillah inshallah, kwa kuanzia kikao hichi tunakwenda kunufaika Mtanzania mmoja mmoja.
Habari, mimi naitwa Chiki Mchoma, mwenyekiti wa Chama cha Waigizaji Tanzania, nikiwa pamoja na waandamizi wanachama mbalimbali wa tasnia hii ya filamu, lakini wengi tuliokusanyika hapa tuko kwenye Chama cha Waigizaji Tanzania. Tumewaita tuseme neno, na neno letu ni dogo na jepesi. Tunasema tumekuja kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, kwa lugha yetu tunasema ametuheshimisha. Ametupa hadhi ya juu na ya kwanza nchini na duniani. Royal Tour limekuwa tukio bora kabisa la kidunia kwa sasa. Dunia nzima kwa sasa hivi inajadili kile ambacho Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sisi kwa nafasi yetu kama waigizaji tumeguswa kweli kweli, kwa sababu kwetu yeye ndiye muigizaji namba moja. Kwa hili ambalo amelifanya linaenda kutoa uelewa mkubwa kwa watu kuhusu tasnia hii ya filamu. Kwa wale ambao walikuwa wanajua ni mambo ya kawaida au ni eneo tu la kawaida, sasa wanaenda kujua namna gani eneo hili ni eneo rasmi la ajira, lakini ambalo linaweza kuwapa ajira vijana, wazee, watoto bila kujali umri, jinsia wala maumbile. Kwetu tunalichukulia ni tukio kubwa sana na ambalo kwa namna moja ama nyingine linakwenda kuamsha ari za kifamilia, ari za watu wote ambao tunaishi katika nchi hii, kuona kwamba kazi ya uigizaji ni kazi inayomfaa kijana mwenye kipaji, na yeyote yule ambaye anahitaji kuifanya apewe nafasi aifanye, kwa sababu Rais wa Jamhuri ni kinara katika kutekeleza hayo. Kuna faida gani basi kwa Rais wa Jamhuri kuyafanya haya? Tayari Rais wetu ameshakwenda kutuunganisha na makampuni makubwa ambayo ni hadhi ya kwanza ya kidunia wa utengenezaji wa filamu. Kwa siku si nyingi nchini kwetu tutaanza sasa kupata utalii wa filamu. Hili ni jambo kubwa sana kwa nchi. Hatuwezi kulichukulia kwa udogo huo. Lakini ajira za vijana, wazee na watoto wanaokwenda kujiweka ndani ya tasnia hii, ndani ya talanta hii, watazidi kuongezeka na eneo hili linaenda kupata hadhi yake kamili ambayo kwa siku zote tumekuwa tunaipigia kelele ili ipatikane. Na mama ametuheshimisha. Pamoja nami, kama nilivyotangulia kusema, ninao wenzangu wengi. Pengine nisimalize maneno.